NMB Bank wametenga bilioni 200 kwa ajili ya kutoa mikopo ya kusomesha Watanzania. Mkopo huu utatolewa kwa watu ambao wana accounts NMB na wana kipato. Lakini nafurahi sana kwamba tayari kulikuwa na mazungumzo yalishafanywa na katibu mkuu ambapo interest rate ilikuwa ni 10%, lakini sio 10% kwa mkopo wote. Kila unavyolipa ile asilimia inabaki kwa mkopo ambao hujamaliza kulipa. Kwa hiyo kidogo amount ambayo unalipa inakuwa inapungua. Lakini baada ya mazungumzo hapa tumekubaliana tutakwenda kwenye riba ya 9%. Kwa hiyo kilichobaki sisi ni kuhakikisha kwamba tunaingia makubaliano haya. Tutazungumza na wataalamu wa wizara na katibu mkuu ili haraka sana turasimishe haya makubaliano ili Watanzania waweze kufaidi mikopo. Na wenyewe mkopo yao itakuwa ya aina mbalimbali. Kwa mfano kama ni mzazi una mtoto wako unataka kumsomesha international schools na kipato chako kinaruhusu, utapata kwa 9% hapa. Na kila ukipunguza deni, riba inatozwa kwenye kilichobaki, sio deni la tangu mwanzoni. Ukitaka kumleta chuo kikuu sawa, unampeleka vyuo vya ufundi sawa. Na sisi matumaini yetu itatuwezesha kupata watoto wengi zaidi kwenda kusoma vyuo vyetu vya ufundi na VETA, kwa sababu wako wazazi ambao pamoja kwamba wana kipato lakini hawezi kulipa kwa mkupuo ada hiyo. Kwa hiyo namshukuru sana mtendaji mkuu Ruth Zaipuna, na ameniambia kwamba wamekuja leo kumuunga mkono rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa sababu walivyomuona anavyopambana katika masuala ya elimu, walikuwa wametenga vile vile fedha kwa ajili ya kutoa ufadhili kwa wanafunzi wanaenda form 5 kwenda form 6 na vile vile kwa wanaokwenda chuo kikuu. Kwa jumla walikuwa watoe kwa wanafunzi 250 kwenda vyuo vikuu, 150 kwenda high school. Na Mheshimiwa Rais alivyotangulia na kuondoa ada kwa form 5 na form 6, wamesema watarudisha fedha zote ambazo wamezitenga ili zisaidie watoto wetu ambao wanakwenda vyuo vikuu. Kwa hiyo namba pengine haitakuwa tena 200 kwa sababu vyuo vikuu ni agali, inaweza ikafika kama 100 hivi. Na ameniambia kabisa hapa na timu yake kwamba wanafanya hivyo kumuunga mkono rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika masuala ya elimu, na sisi tunashukuru sana. Kwa hiyo kwa hawa vijana waliofanya matokeo yake yaliyotoka juzi hapa, kutakuwa na nafasi pengine kama 100 ambao watasomeshwa na NMB Bank. Watalipiwa kila kitu, sio kila kitu tu, lakini amesema watanunuliwa na laptop kwa ajili ya kusoma. Ndio ahadi amesema, na amekuwa akitangaza kwa muda mrefu. Ataizungumzia hapa vile vile. Tumekubaliana kwamba tutajaribu kuwa na mfumo wa majadiliano kwa sababu na sisi kwa bajeti ya serikali hii ya awamu ya 6 tumetenga fedha kwa ajili ya wale wanafunzi waliofanya vizuri sana. Wanasomeshwa moja kwa moja na serikali vyuo vikuu bila kujali kipato cha mzazi wake. Lakini NMB Bank watasomesha kwa kuangalia zile familia ambazo hali yao kwa kweli wasingeweza kusomesha. Kwa tukiunganisha nguvu za serikali, tukiunganisha nguvu za benki ya mikopo na chuo kikuu cha Dar es Salaam, wameniambia na wenyewe wametenga nafasi maalum kwa ajili ya kusomesha wanafunzi kwa kuwalipia gharama zote. Tunadhani idadi ya wanafunzi ambao watanufaika na masomo, fursa za masomo itakuwa imeongezeka.
Kwa kweli tumekuwa na mazungumzo mazuri kabisa na Mheshimiwa Waziri, na mazungumzo yetu leo yalikuwa na ajenda kubwa mbili. Ajenda ya kwanza ni zile bilioni 200 ambazo tuliziahidi toka mwanzo wakati wa budget kwamba tungezitoa hasa kwa ajili ya wazazi ambao wana watoto wanaotakiwa kwenda kwenye masomo ya elimu ya juu lakini pengine hawajapata mikopo. Kwa hiyo benki ya NMB leo baada ya mazungumzo haya na Mheshimiwa Waziri tumekubaliana in principle kwamba sasa hiyo mikopo, wakati ule tulikuwa tumekubaliana kwamba tungeitoa hiyo bilioni 200 kwa 10%, lakini sasa naona baada ya mazungumzo haya na Mheshimiwa Waziri tutaenda kutoa mikopo hii kwa 9%. Kwa hiyo nadhani hili ni jambo jema, ni habari njema kabisa kwa Watanzania, kwa wazazi ambao wana watoto wao wanaotakiwa kwenda vyuo na pengine wamekosa basi mikopo hii, mikopo ya serikali, basi watakuja kupata hii mikopo kutoka benki ya NMB kwa 9%. Lakini jambo lingine kubwa ambalo tumeliongea kwa kirefu kabisa na Mheshimiwa Waziri ni jinsi gani benki ya NMB itaweza kushirikiana kwa karibu kabisa na wizara, hasa kwa initiative ya NMB ya program ya NMB Scholarship na Mentorship Program. Hii program ni program ambayo tulianzisha Mwaka jana baada ya kuwa tumeizindua NMB Foundation program ambayo tulisema benki ya NMB itaenda kusomesha vijana wa Kitanzania, vijana ambao wanatoka kwenye mazingira magumu lakini wana uwezo wa kiakili, lakini wanatoka kwenye mazingira magumu. Na mazingira magumu yanaweza ikawa pengine hawa vijana wamepoteza wazazi wao, kwa hiyo basi hawawezi kupata watu wa kuwasomesha, lakini pengine wana wazazi ila wana changamoto kubwa za kiuchumi. Kwa hiyo tunaangalia hao vijana na sisi tunatoa scholarship. Na kama Mheshimiwa Waziri alivyosema mwanzo ni kwamba mwanzo tulikuwa tumesema kwamba mwaka huu tungeanza na vijana 200, vijana 150 kwa ajili ya A level, lakini vijana 50 kwa ajili ya chuo kikuu. Lakini kama waziri alivyosema na kama ambavyo Watanzania wengi wanajua tayari kwamba Mheshimiwa Rais ameweza sasa kuhakikisha kwamba vijana wetu wote wa Kitanzania kuanzia form 1 mpaka form 6 sasa wataanza kulipiwa na serikali. Kwa hiyo sisi sasa kama benki nguvu yetu tutaipeleka kwenye vyuo vikuu. Kwa hiyo na tukasema baada ya kupiga mahesabu yetu kwamba sasa badala ya vijana 150 wa A level tutachukua ile budget ambayo tulikuwa tumeitenga kule na sasa kuipeleka kwenye chuo kikuu. Kwa hiyo sasa mwaka huu tutaanza na vijana 100 ambao tutawasomesha, tutawapa scholarship, wataenda kusoma vyuo vikuu, masomo mbalimbali, hasa masomo ya sayansi, udaktari, biashara, lakini pia hizi fields ambazo zinahitajika na nchi, mfano mafuta, oil and gas. Tutaenda kuwasomesha vijana wetu. Na nadhani kikubwa ambacho tumeongea na Mheshimiwa Waziri hapa ni kwamba kama benki na wizara tunaweza kushirikiana kwa karibu kabisa kuweza kuona tunaunganisha hizi nguvu na kuweza basi kuongeza idadi ya vijana ambao watapata hizi scholarship. Na Mheshimiwa Waziri ameelezea vizuri kabisa kwamba wizara inatoa scholarship, kuna vyuo vikuu vyenyewe vinatoa scholarship. Kwa hiyo tukiungana kwa pamoja na tukaona vigezo gani basi vitumike, tunaweza tukapata vijana ambao kweli wanalengwa na tukaongeza hii idadi kuwasaidia vijana wa Kitanzania kwa karibu kabisa.